Inakuletea mara afya yako, inakuletea mara rekosekeleo. Bwana anarejesha ile ndoa iliyokufa, Bwana anaihuisha tena, Bwana anaihuisha tena ile ndoa iliyokufa, ile biashara iliyokufa. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kila kilichokufa kwenye maisha yetu, kila kilichokufa kwenye maisha yetu, uko uweza asubuhi ya leo, uko uweza. Ile ile roho ambayo ilimfufua Kristo kutoka kwa wafu, hiyo roho iko hapa mahali hapa, inaenda kukuondoa, inaenda kufufua kila kilichokufa. Roho wa Bwana, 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 unatujua tena, unajua vitu vilivyokufa. Kristo wa Nazareti, uchumi wa mtu mmoja uliokufa unaenda kufufuliwa tena, unaenda kufufuliwa tena, unaenda kufufuliwa tena. Asubuhi ya leo kwenye ibada ya Pasaka, uchumi wa mtu mmoja uliyekufa unafufuliwa tena kwa jina la Yesu. Rapakadabaye makakakadabaye rapapapapa, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena. Huyo Roho Bwana anakuinua tena asubuhi ya leo. Shakatakadadadada rapapapapapa shatakadabarada.
Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo litume neno lako tena, maana niko tayari, maana niko tayari kusikia kutoka kwako. Ninaomba ee Bwana, litume neno lako, litume neno lako litakalonitoa kwenye maangamizo yangu, kama tunavyoadhimisha siku ya leo ya kufufuka kwako. Ee Bwana, litume neno lako litakalofufua uchumi wangu, litakalofufua uchumi wangu, litakalofufua watoto wangu, litakalofufua afya yangu. Ee Bwana, katika jina la Yesu ninaomba litume neno lako litakalonitoa kwenye maangamizo yangu, litakalonitoa kwenye hilo shimo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Baba, ninaomba siku ya leo litume neno lako kama ambavyo Bwana uliwatumia wana wa Israeli neno lako kupitia Musa. Baba, ninaomba litume neno lako litakalonitoa, litakaloniponya, litakalonitoa. Rapashadaba makalaba, nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, mwambie Baba, moyo wangu uko tayari kupokea neno lako, ninaomba litume hilo neno, ulitume hilo neno kwa ajili yangu Bwana, kama ambavyo uliwatumia wana wa Israeli neno lako Bwana, wakatoka utumwani. Ninaomba litume hilo neno asubuhi ya leo, linitoe kwenye umateka, linitoe Bwana kwenye huo utumwa wa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo. Litume neno lako, litume neno lako asubuhi ya leo kupitia
Kwa ajili ya neno lako siku ya leo Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ulitume hilo neno, ninaomba ulitume hilo neno siku ya leo, hilo neno Bwana, hilo neno litakalonitoa kwenye maangamizo yangu, litakalonitoa kwenye tabu zangu, litakalonitoa kwenye maangamizo yangu. Ee Bwana, katika neno lako umesema ya kwamba ulituma hilo neno Baba, katika jina la Yesu niko tayari kulipokea hilo neno lako asubuhi ya leo, mchana wa leo, litume hilo neno, litume hilo neno, litume hilo neno. Omba kwa shauku, omba kwa shauku, Baba, shakadabaye, Baba, litume hilo neno kwa ajili ya maisha yangu, litume hilo neno kwa ajili ya ndoa yangu, litume hilo neno kwa ajili ya uchumi wangu, litume hilo neno kwa ajili ya afya yangu siku ya leo, yakadabayanda makatamabaye, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ulitume hilo neno, Baba, ninaomba ulitume hilo neno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Shangilia huyu Yesu. Haleluya, haleluya.
Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena ya kukutana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo ni siku njema kabisa ambayo ni siku ya Pasaka, na leo tuna ushirika wa meza ya Bwana. Uwe na uhakika katika ushirika wa meza ya Bwana na kwenda kukuondolea kila ambacho kimekufunga kwenye maisha yako kupitia ushirika wa meza ya Bwana. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya neema ambayo Bwana ametupatia. Pigia tena Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Basi kwa muda huu nitamkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ataendelea na neno la Bwana, lakini baadaye tutapata tena kuomba na kushiriki meza ya Bwana. Mungu akubariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen. Shangilie Yesu.
Bwana asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ya tunamtukuza Mungu tena kwa ajili ya wakati mzuri ambao anatupa kwa ajili ya neno lake. Sitachukua muda mrefu sana, bali nitaweka tu msingi mzuri kwa habari ya kila ambacho kiko mbele yetu, lakini pia kwa habari ya Pasaka pamoja na nguvu ya msalaba. Amen. So tutakuwa na ujumbe ambao uko centered kulingana na kila ambacho kinafanyika siku ya leo. Amen. Yeah. Kwa sababu kwa namsikiza mtumishi wa Mungu alijaribu kutufundisha pia, akazungumza akasema watu wengi tunafanya sherehe kama hizi bila kujua nguvu ya hicho ambacho tulikuwa tunakisherehekea. Kwa hiyo unaposherehekea kwa mfano Pasaka, unapaswa kujua pia nini maana ya Pasaka, ni kitu gani kimebebwa katika Pasaka. Na wengi wetu sasa kwa sababu ya kutokujua tumekuwa tu ni kama mapokeo ambao ni ya kawaida bila kufahamu siri ambazo zinakuwa zinabebwa na sikukuu kama hizi ambazo tunakuwa tunazifanya. Amen. So kwa sababu tayari tumekwisha kuomba, tutakwenda moja kwa moja katika neno. Amen. Ujumbe ambao niko nao leo unatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 27. Tutakuwa tunaangalia kwa habari ya nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo kwa kazi ya msalaba, nguvu ya ufufuo kwa kazi ya msalaba. Tuna vitu ambavyo Yesu aliviacha kama blueprint, yani kama mwongozo wa maisha ya kwetu ya kiroho, ili tuvifanye kama ukumbusho, tuvifanye kama kumbukumbu ya kila alichokuwa anakifanya hapa duniani. Sasa mojawapo ni sikukuu hizi, hasa sikukuu mfano ya Christmas pamoja na Pasaka. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa sababu vimebeba kitu kwa ajili ya maisha kwetu. Nitakupa historia kidogo kwa habari ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu mpaka kwenye kufa na Bwana Yesu alikuwa ni mbadala wa kile kilichofanyika Edeni. Sawa sawa. Alikuwa ni mbadala wa kile kilichofanyika katika bustani ya Eden. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya, tutarudi huko kwenye Mathayo by the way, nikimaliza kukupa utangulizi mzuri. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 tunaona dhambi iliingia ulimwenguni kupitia watu wawili, ambapo tunamwona Eva anashawishiwa na shetani na anakubali kudanganywa kwa kula matunda ambayo Mungu alikuwa amewakataza wasiale. Na haya matunda hayakuwa matunda mengine kama ambavyo watu wafikirivyo kila siku, isipokuwa yalikuwa ni matunda ya kawaida kabisa ambayo ndani yake Mungu alikuwa ameweka kitu kinaitwa knowledge. Sawa, eh? Ndani ya hayo matunda Mungu alikuwa ameweka kitu kinaitwa knowledge, ufahamu. Sasa maandiko yanasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mstari wa 2, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani mwaweza kula. Lakini matunda ya mti ulio, okay, huyu ni Eva sasa alimwambia shetani by the way kwamba mnaweza kula matunda ya mti, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Manake ukweli ni kwamba kilichotokea kwa Eva, hakuwa anajua kwamba anakuja kuleta gharama ambayo itadimandi uhai wa viumbe, itadimandi uhai wa mwanadamu kwa ajili ya kuondoa hayo makosa ambayo tayari alikuwa ameshafanya yamefanyika. Tuendelee mstari wa 5. Maandiko yanasema kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo ule mti ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Sasa toka siku ambayo Adamu na Eva wamekula yale matunda, tulibadilishiwa sheria. Kulikuwa na sheria ambayo ni sheria ya uzima tu, sheria ya uzima. Ikaingia sheria nini? Ya mauti. Na hii sheria ya mauti ilikuja kuua kila kizuri cha Mungu ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye maisha ya nani? Ya mwanadamu. Sasa Mungu akajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho nitafanya kwa ajili ya kuleta urejesho, kwa ajili ya kuleta urejesho kwa huyu mwanadamu ambaye tayari ameshakosea. Sasa twende mstari wa 10 kwenye hiyo Mwanzo, mstari wa 10. Maandiko anasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. 11. Akasema, ni nani aliyekuambia kwamba u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti aliyokuagiza usiale? Sasa nisikilize. Hapa katika haya maandiko kinachosemwa au kinachozungumzwa ni kwamba Mungu tayari alikuwa ameshaona effect zilizotokea, na ingewezekana kulingana na mpango wake mkamilifu kwa habari ya mwanadamu, ingewezekana kabisa akaweza kusamehe, lakini alichokuwa anakiangalia ni neno lake. Maandiko yanasema hivi, Mungu analiangalia nini? Neno, ili afanyaje? Alitimize. Kwa hiyo whether ni la mambo mazuri au mabaya, yeye anachoangalia, anaangalia neno lake ili apate kufanyaje? Kulitimiza. Kwa pamoja, kwa anaangalia neno lake ili alitimize. So kilichotokea ni kwamba Adamu na Eva wakaingia katika mazingira ya kuruhusu mauti kuwa kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa kwa historia ya Adamu, Adamu alikuwa amepewa kuishi maisha ya milele. Maana yake alikuwa amepewa maisha ya kuishi bila kufanyaje? Kufa. Sasa baada ya kula matunda tu yale akaingia kwenye sheria ya mauti. Na anaisemea wapi? Anaisemea kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 Na ule mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema hivi, sasa basi hakuna hukumu. Yaani Yesu baada ya kuwa amekuja, alikuja kubatilisha hii sheria. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sawa sawa, eh? Ambapo sasa mstari wa pili anasema kwa nini? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule uliokuwa katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na nini? Na mauti. Sasa nikupe ufafanuzi tena. Usikubali kufa. Mwambie jirani yako usikubali kufa. Mwambie tena usikubali kufa. Sasa ishu ya kufa inatokana na maamuzi ya mtu mwenyewe. Ndio maana hata kama mgonjwa amelala hospitalini, yuko katika habari ya kuumwa na kuugua kwa kiwango kikubwa, anakaribia katika tuseme ile inaitwa koma, asiporuhusu roho yake iondoke ndani yake hawezi kufa. Sasa hawezi kufa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anatufundisha kwa habari ya nguvu iliyotokana na mauti yake, ikaimeza mauti ya shetani, mauti ya adui. Kwa hiyo kwenye maisha kwako hakuna kitu ambacho kinapaswa kufa. Amen. Hakuna kitu ambacho kinapaswa kufa kwa sababu ya kazi ya msalaba. Sasa mwanadamu baada ya kufanya ile dhambi, Mungu akapitisha sheria yake na akampunguzia mwanadamu miaka hata ya kuishi hapa duniani kwa sababu ya uovu uliotokea. Ukisoma kwenye kitabu sasa hicho cha Mwanzo tena, turudi kule Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 15. Maandiko yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akaambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa katika mmeo, naye atakutawala. Mstari wa 18, mstari wa 19 by the way, twende 20. Anasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama ya wote walio hai. Bwana Mungu akafanyia Adamu mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Kwa sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Pale kulikuwa na mti wa matunda ya uzima wa milele. Alipokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa akawa na ufahamu ambao Mungu alikuwa nao. Sasa shida ilipotokea, Mungu akasema hapana, asije akazidisha kosa akafanya makosa mabaya mengine zaidi. So acha tumuondoe. Alimuondoa kwenye bustani. Sasa baada ya kumuondoa kwenye bustani, Mungu ameacha vizazi zaidi ya kama sio 12 kabla ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Tunapata historia wapi? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Biblia inaelezea kwa habari ya uzao wa nani? Wa Yesu. Sawa sawa, eh? Maandiko yanasema mstari wa kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Sasa kuzaliwa kwa Yesu kuja duniani hakuja kwa sababu ilikuwa tu imepangwa azaliwe aje duniani, hapana. Alizaliwa kwa kusudi maalum la kuja kuleta wokovu kwa nani? Kwa mwanadamu. Alizaliwa kwa sababu ya kusudi maalum la kuja kuleta wokovu kutoka katika dhambi ambazo mwanadamu alizipitia. So maandiko yanasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera na Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi na Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mwanamke au mke wa Uria. Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa.
Na Asa akamzaa Yotham, Yotham akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. 17. Basi vizazi vyote vya Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Tangu ule uhamisho wa Babeli na Kristo ni vizazi 14. 14 mara tatu unapata sawa sawa na ngapi? 30, 40 na ngapi? 46. Yeah. So unaona ni vizazi 46 kwenye mlolongo wake kuanzia Ibrahim. Sasa baada ya huu wakati Yesu alipozaliwa, Yesu alikuwa na kusudi moja tu, na kwenye ukuaji wake alikutana na vipingamizi vingi, na maandiko anazungumza anasema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayakuandikwa katika nini? Biblia. Haya mambo ambayo hayakuandikwa katika Biblia ni pamoja pia na maisha ambayo aliyapitia Bwana Yesu kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kuja kuteswa na kufa na kufufuka. Amen. Sasa kwenye kuzaliwa anaanzia ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Ukisoma historia vizuri kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza nafikiri kuanzia mstari wa 36 hapo. Okay, kuanzia mstari wa kwanza mpaka 35, 36 anaelezea namna ambavyo Malkia huyu Bikira Maria alivyopata mimba. Alipopata mimba na akawa amepata ujauzito, lakini ule ujauzito sasa ulikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa kawaida ile ya kibinadamu ambayo inatokea kwamba lazima mtu akutane na mwanaume, mwanamke akutane na mwanaume ndipo apate uzao. Sasa ule Yesu kupatikana kupitia Bikira Maria ilikuwa ni mpango wa Mungu mwenyewe, na Mungu aliona kwa sababu kwa mwanadamu wa kawaida haiwezekani kuleta ukombozi, basi nitakwenda mwenyewe. Maana yake Yesu katika umbo la mwanadamu ilikuwa ni Mungu amejivika umbo la nani? La mwanadamu kwa ajili ya kuja kumkomboa mwanadamu. Na ukisoma vizuri kwenye huo mstari, maandiko anasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni Mungu alichukua umbo la mwanadamu kwa ajili ya kuja kumwokoa huyu mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu aliona kabisa kwamba mwanadamu mwenyewe hawezi kujiokoa, hawezi kutoka katika vifungo, hawezi kutoka katika dhambi, hawezi kujiokoa kutoka katika adhabu ambazo tayari alisababisha mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu pamoja na Eva. So nini kilitokea? Maandiko yanasema kwenye Mathayo sasa sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Maandiko yanasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mamaye aliyekuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alafu mstari wa 21 sasa ndio pointi ya msingi ya ukombozi kwa habari ya mwanadamu. Anasema naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kwa ajili ya ukombozi. Sasa huu ukombozi haukuwa umefanyika tayari baada ya Yesu kuzaliwa. Hapana. Haukuwa umefanyika baada ya Yesu tu kuja duniani. Hapana. Ukombozi ulihitajika uje ufanyike sasa baada ya yeye kupitia mateso, kupigwa mpaka kufa, halafu afe, azikwe na afufuke. Kwa hiyo andika sasa, maana halisi ya Pasaka iko Kwenye kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Maana halisi ya Pasaka ipo kwenye kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Maana halisi ya Pasaka ipo katika kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo bila kufa Yesu na kufufuka hatuna maana halisi ya nini? Ya Pasaka. Sawa sawa, hatuna maana halisi ya Pasaka. Sasa bila kuwa na ufahamu kwa habari ya Pasaka utakuwa unasherehekea tu kama nini? Kama sherehe. Nakumbuka baba wakati anaongoza maombi hapa alisema Pasaka sio sherehe. Sasa Pasaka sio nini? Sherehe, bali ni ukombozi kwa nani? Kwa mwanadamu. Endapo tu sasa atakuwa na ufahamu huo kwamba Pasaka ni ukombozi kwa ajili yangu. Sasa Yesu kazi yake ya msalaba si alishamaliza? Ila nikuulize, kuna watu leo ni vichaa, si ndio? Kuna watu leo wana magonjwa, si ndio? Kuna watu leo wanakufa katika dhambi, si ndio? Ni kwa nini? Kwa sababu hajafahamu nguvu iliyopo katika ufufuo na kazi ya msalaba. Maandiko anasema neno msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Kwanza kuna ujanja fulani ulifanyika enzi hizo. Sawa sawa. Kuna ujanja ulifanyika enzi hizo. Na kwa sababu tunajifunza maana ya Pasaka, takufundisha tu. Zamani hizo wakati Yesu amekufa, amezikwa na akafufuka, hao wenzetu wanaovaa kichwani hivi, sawa eh? Mpaka sasa hivi wanasema Yesu alifanyaje? Alitoroka. Sawa? Yaani Yesu alitoroka baada ya kupigwa vile akakimbia akatoroka. Wao waamini kwamba alikufa akazikwa na akafanyaje? Akafufuka. Hicho kitu kwao hakipo, hawaamini kabisa. Ila anasema alikimbia fimbo, alikimbia mijeledi. Lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni story. Sawa sawa? Ilikuwa ni story. Sasa ukisoma Mathayo, tutaenda ambako nilikuwa nataka nikufafanulie vizuri. Ukisoma Mathayo sura ya 27 mstari wa 62 na 63 nafikiri mpaka 66. Maandiko yanasema hivi: hata siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato akasema, Bwana, tunakumbuka kwamba yule mjanja. Ndio maana kuokoka sio ushamba. Sawa sawa eh? Kuokoka ni nini? Ni ujanja. Kuokoka sio ushamba. Mwambie jirani yako, kuokoka sio ushamba, ni ujanja. Kwa sababu hata watu walisema Yesu ni nani? Nafikiri ulikuja kuona hilo andiko. Kama umeliona mara yako ya kwanza, basi Yesu ni mjanja, sio mshamba. Amen. Sio, unaelewa? Yesu ni mjanja, sio mshamba. Kwa hiyo alisema yule mjanja atafanyaje? Aliwaambia, mimi mnanizika ndio, ila mtanipiga, nitakufa na mtazikwa, lakini sitakaa kaburini. Maisha yako nakwambia sasa, maisha yako Mungu hajataka ukae hapo milele. Amen. Mungu hajataka ukae hapo milele, anataka utoke. Amen. Sasa nitakupa mfano halisi baadaye kidogo. Sawa eh? Nitakupa mfano baadaye kidogo. Maandiko yanasema hivi. Basi okay, alisema kwamba alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akamwambia na askari, nendeni mkalinde salama lile kaburi. Wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari na walinzi. Ila ukweli ni kwamba Yesu amefufuka au hajafufuka? Amefufuka, si ndio eh? Naomba nisikie sauti yako. Yesu amefufuka au hajafufuka? Si ndio eh? Kwa kama amefufuka, maana yake hayupo kaburini. So hapo tunapopata sasa ile nguvu ya msalaba na nguvu ya ufufuo. Tutaona baadaye kidogo. Kwa hiyo bila ufahamu sahihi, au nakwambia nilisikia jana mtu wa Mungu akiwa anafundisha, Mimi nikasema nitakumegea kidogo. Kwa bila ufahamu sahihi kwa habari ya Pasaka na kazi ya msalaba na ufufuo, utabaki tunasherehekea kama sherehe ambayo haina manufaa yoyote. Ndio maana wale ambao hawajui leo wanatoka na boyfriend zao na girlfriend zao. Wale ambao hawajui maana ya nini Pasaka, wataenda watakesha kwenye disco, watacheza usiku, wanafanya vitu ambavyo ni viovu kwa sababu hawajui nini maana ya nini ya Pasaka. Wanafanya kama sherehe, kama utamaduni wa kawaida. Kwa matokeo ya chochote kwenye maisha yako yamebebwa kwenye ufahamu. Unafahamu nini juu ya Pasaka? Unafahamu nini juu ya kufufuka kwa Bwana Yesu? Kwa hiyo unafahamu, ndipo utakapopata matokeo ya hiki ambacho Mungu atakifanya leo kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo ufunuo wa neno, ufunuo sahihi wa neno juu ya Pasaka na kufufuka kwa Bwana Yesu ndio utakufanya uelewe. Nina pointi kama tatu za msingi ambazo nitakufafanulia kwa habari ya Pasaka na nini kilifanyika kwenye Pasaka. Halafu then kutokea hapo tutaomba na tutapata pia kushiriki meza ya Bwana kwa pamoja. Kwa hiyo ufahamu sahihi unatokana na ufunuo sahihi wa neno la Mungu kwa habari ya Pasaka. Na huo ufahamu sahihi ndio ambao unaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Usiendelee tena kusherehekea sherehe ya Pasaka kama sherehe ya kawaida, bali ufanye kama ukumbusho halisi wa kwamba kwa kile kilichofanyika msalabani kwa habari ya maisha yangu ndicho kitaendelea kutokea kwenye maisha yangu siku zote. Kwa hiyo kila unaposikia kwa habari ya Pasaka, ufahamu siri nyuma ya Pasaka na nini ambacho kilitokea. Andika sentensi. Pasaka haijaanza Agano Jipya, bali ilianzia Agano la Kale. Pasaka haikuanza Agano Jipya, bali ilianza Agano la Kale. Kwa wale ambao tunasoma maandiko vizuri tunafahamu nini kilitokea. Sasa iko hivi, mtu yoyote aliyeko kwenye vifungo, mtu yoyote ambaye yuko kwenye bondage fulani, yuko kwenye mazingira fulani magumu ambayo anamhitaji Mungu amsaidie ili aweze kutoka, anahitaji kitu kinaitwa nguvu ya ufufuo, na Mungu ataidhihirisha hiyo nguvu kwenye maisha yako ibadani leo katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona sherehe ya Pasaka. Sasa turudi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 10 kwanza, tuone kutokea hapo sura ya 10, na tutaanza kuona sasa nini maana sasa ya Pasaka na nini kinafanyika kwenye Pasaka. Kutoka 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tutasoma kwa ufafanuzi na tutakuwa tunafafanulia mstari mmoja baada ya mwingine. Amen. Okay, twende sura ya 11, not 10, twende 11. Ya 10 na inakuwa inaelezea bado mambo fulani fulani ambayo bado yanaendelea kwenye eneo la mapigo yale. Twende sura ya 11. 11 anasema Bwana akamwambia Musa, liko pigo. Ni mstari wa 11 wa kwanza mpaka mstari wa 10. Hiyo sura ya 11. Anasema Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Sasa maana ya kwanza ya Pasaka, maana ya kwanza ya Pasaka, maana ya kwanza ya Pasaka ni kutangaza uhuru wa maisha ya mtu, ni kutangaza uhuru wa maisha ya mtu kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye utumwa. Kwa lugha rahisi unaweza kusema kutoka kwenye utumwa. Kwa ni kutangaza uhuru wa maisha ya mtu kutoka kwenye utumwa. Sikiliza, hawa watu wa Israeli walikaa utumwani miaka 430, bado wakatembea jangwani miaka 40. Maanake miaka ya kuteseka yote ilikuwa 470. Baadaye Mungu akaleta ukombozi. Sasa ukombozi ulikuja pale tu alipotoka Misri, tayari walikuwa wameshakombolewa. Kilichokuwa kinafanyika jangwani ilikuwa ni ukombozi wa fikra, mindset ya kwao. Mungu aliwapitisha ili kuwakomboa mindset zao, mioyo yao, nafsi zao walikuwa wamemezeshwa wapi?
na vile ambazo
Kule Misri. Sawa. Nilikufundisha hapa ibada moja nikasema hivi, mke
wa Rutu, sawa,
wa Rutu, Rutu yule wa kwenye kitabu cha Mwanzo, sio Ruth. Ruth ni Wapi kule Sodoma na Gomora, wakiwa hapo Sodoma na Gomora pamoja na familia yake na mume wake na watoto, walikuwa wanamezeshwa vitu kutokea Sodoma na nini na Gomora, na wakajikuta
Wamekuwa ni watu ambao ni wa tamaa, tamaa kwenye maisha kwao, tamaa kwenye maisha kwao. So waliishi maisha yao ya tamaa kwa sababu shetani
Shetani alikuwa anataka kuwabadilisha kabisa, alikuwa anataka kuwabadilisha kabisa, waondokewe na mawazo ya kimbingu, waondokewe na mawazo ya Mungu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ule muda ambao walikuwa wamekaa kule, walikuwa wananyweshwa sumu kutoka kwa hawa watu ambao walikuwa wakiwatazama kila siku na wakiwa wanahusiana nao kila siku. Picha halisi unaipata kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza kabisa kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi, tuanzie 22. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 22: wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili hayo Mungu aliwacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu hata kuvunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke wa asili ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyo pasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao na haki yao. Sasa hivi vitu ambavyo vimesema hapa ndivyo vilivyowaingia hawa watu wakati wakiwa wako kule Sodoma na Gomora. Sasa angalia matokeo yake, wanatoka Sodoma na Gomora wanaelekea kule ambako Mungu alikuwa ameelekeza waende. Wanafika njiani, mke akabadilika akawa nguzo ya nini? Ya chumvi. Halafu mume wake ambaye alienda na watoto wake wawili, baadaye akaenda akalala naye. Kwa hiyo unaweza ukaona ni uharibifu kiasi gani ambao ulikuwa umeingia ndani yao, kiasi cha kwamba watoto ambao baba amewazaa wanalala na baba yao, wanatenda dhambi ambayo ni kubwa mbele za Mungu. Mungu hakuzungumza chochote kwa habari ya kile kitu, lakini alikuwa ni makosa. Ndio maana hata kile kizazi kilichozaliwa baada ya hapo kilikuwa ni kizazi cha uovu. Unasikia kabila linaitwa Waamoni, Waamori, Wahiti, Wayebusi. Hayo ndio makabila ambayo yalizaliwa kutoka kwenye uzao wa Lutu, na wakawa ni waasi ambao walikuwa ni adui kwa habari ya watu wa Israeli. Na ndio tunaona mojawapo pia ni wale watu ambao walikuwa wanaitwa Wafilisti, walitokea huko kwenye huo uzao ambao ni uzao wa uzao mbaya, uzao wa uovu. Sasa these guys, wana wa Israeli, walikuwa katika utumwa wa muda mrefu, utumwa wa muda mrefu, ambapo sasa ilihitajika kitu kinaitwa pigo. Sawa? Pigo. Pigo maana yake ni kwamba hili pigo liliambatana na kifo cha mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe katika nchi ya Misri. So tunaona alikufa mtoto wa kwanza wa Farao, na Farao kama pia angekuwa ni mtoto wa kwanza angekufa pia. Sawa? Tunaona mifugo ambayo ilikuwa ni mifugo ya watu wa Misri wale, nayo pia ilikufa. So Pasaka, tunapozungumza kwa habari ya Pasaka, ni kutoka kwenye utumwa, ni tukio ambalo linahusisha kutolewa utumwa, kutolewa utumwani hawa watu ambao walikuwa wamefungwa. Sasa haya maandiko yanaendelea, anasema hivi: basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, mstari wa pili Kutoka 11, na kila mtu mume na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo na fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali wa Misri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni kwa watumishi wa Farao na machoni kwa watu wake. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na kwa wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza Huyo kijakazi aliye pale nyumbani, na jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wa wote wa wanyama. Sawa sawa. Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwako bado majira yoyote, wala hautakuwako mfano wake tena kabisa. Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga Misri na Israeli. Tena hao watumishi wako wote wataniteremkia kwangu mimi, nao watanisujudia wakisema, toka wewe na hao watu wako wakufuatao, na baada ya hayo utatoka. Basi akatoka kwa Farao na hasira kuu. Bwana akamwambia Musa, Farao hatawasikiza ninyi, kusudi ajabu zangu ziongezeke katika nchi ya Misri. Musa na Haruni walifanya ajabu hizo zote mbele ya Farao. Bwana akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape ruhusa watoke nchi yake. Sasa ukiangalia hapa kulikuwa na mapigo 9 yaliyokuwa yamempata Farao. Mapigo ya nzige, giza, vyura, kukuwepo na vumbi, kukuwepo na maji kuwa damu, na mapigo mengi mengi hapo. Ugonjwa kwa wale wanyama, majipu, kulikuwa na pigo la chawa, radi na ngurumo na mvua kubwa. Vyote vilikuwa ni mapigo ambayo yalikuwa yametokea wakati huo. Sasa kilichotokea ni kwamba nimekwambia maana ya kwanza ni tukio linalohusisha kufunguliwa kwa watu kutoka kwenye utumwa. Kwa hiyo bila hili tukio la Pasaka watu wasingetoka. Lilitokeaje sasa? Tunakwenda kwenye maana ya pili. Pasaka inahusisha, maana ya pili, Pasaka inahusisha kifo cha viumbe. Sasa nitakufafanulia kwa msingi wa Agano la Kale na msingi wa Agano Jipya. Kifo cha viumbe kwa msingi wa Agano la Kale ni kwamba wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wazaliwa wa kwanza wa wanyama na vitu vya kufugwa vyote, ndege, siku hiyo vilifanyaje? Vilikufa. Kwa Pasaka inahusisha kifo cha viumbe. Kwa mujibu wa Agano la Kale walikufa wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Na tunaona sasa hapa, tunaona hapa kwenye Kutoka 12 mstari wa 29 na mstari wa 32. Maandiko yanasema hivi: hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wa wote wa wanyama. Kwa mpaka wanyama walikufa. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana pakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Kwa hiyo Pasaka ilihusisha kifo cha viumbe. Sasa nimekuambia Pasaka ilianza leo katika Agano Jipya? No, ilianza huko nyuma, ila kwa vile hatufahamu tunasherehekea tu kana kwamba ni kwa sababu ya kifo tu peke yake cha Bwana Yesu. Hapana, ila zamani kule ilihusisha viumbe hivi. Sasa huku tutaona baadaye kidogo kwa habari ya kifo cha Bwana Yesu na kufufuka kwake kama moja pia ya kitu ambacho kimefanyika. Sasa turudi sura hiyo hiyo ya 12 kwenye mistari ya juu kule, kuanzia mstari ule wa 5. Maandiko yanasema mwana kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Sawa sawa, eh? Ukienda ukiruke hapo kidogo kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 13 pale maandiko yanasema hivi, msimle mbichi wala wa kutokoswa majini, bali umeokwa motoni. Maana yake kulikuwa mpaka na kanuni ambazo wanapewa. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Amen. Mungu ni Mungu wa nini? Wa utaratibu. Kama asingefanya haya maagizo aliyopewa, wasingekuwa salama. Unajua ilitokea hivi. Wakati anawaagiza kuchinja yule kondoo au mbuzi wa mwaka mmoja, waliambiwa wachinje, halafu wamchukue damu zake zile waweke katika mimo ya milango pale juu pamoja na kingo zake, wapake damu kila nyumba ambamo walikuwamo wana wa Israeli, waliambiwa wafanye. Na ukumbuka walikuwa na eneo lao maalum linaloitwa nini? Gosheni.
Haya mapigo yote yaliyokuwa yanaendelea na wapata wa Misri hayakuwapata hawa watu wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wamewekewa ulinzi na Mungu wa kipekee. Sasa tunaona maandiko yanazungumza wakati wamefanya hivyo. Tuendelee kidogo. Anasema wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto, maana yake kiwe sadaka ya kuteketezwa. Maandiko yanaendelea, anasema tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Sema ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo wao kilichowagharimu tu ni wale viumbe kufariki, wale ambao walitolewa kama sadaka kwao, kama sadaka, kwa sababu ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya Bwana. Hicho tu ndio kiliwagharimu, lakini wa Misri wote waligharimiwa hata uhai wa watu, hasa wale wazaliwa kwanza na wanyama wao. Kwa hiyo siku hiyo kama ni nyumbani, wengine wanasherehekea sikukuu, wao wanafanyaje? Wanalia. Ndio maana sasa inapaswa hiyo hivyo kwa maadui zako wewe usherehekee. Kwa nini? Kwa sababu yeye adui anapenda wewe maisha yako yawe mabaya, anapenda maisha yako yawe ya hovyo. Ndio maana Yesu alikufa kwa ajili ya kufufua vyote ambavyo vimekufa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Tuko pamoja. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo alifanya Bwana Yesu kama Pasaka kwetu. 12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwa, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, isiwapo pigo lolote likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri. Sasa kwa Kiingereza tunasema pass over. Yaani kwa mfano kama ni kitu kinakuja hapa, kilipasa kigonge madhabahu, kina pass over. So pass over maana yake ni kuepushwa na mabaya. Pasaka ni kuepushwa na mabaya, ni kuepushwa na nguvu ya mauti ambayo inaweza ikamtawala mtu. Sawa sawa. Pasaka ni kupita mbali na mauti, ni kuepushwa na mauti ambayo inaweza ikampata mtu. Aidha ni mauti ya biashara, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye kazi zake, mauti ya kifo hiki cha kawaida cha kibinadamu. Ni kuepushwa na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo Yesu alipoiona, au tuseme malaika alipoiona ile damu ambayo ilikuwa imepakwa katika mimo, alipass over nyumba zote za wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ile damu ndio ilikuwa ishara katika zile nyumba ambazo walimokuwa wakiishi watu, na kwamba hii siku sasa ilikuwa ni ukumbusho. Ule mstari wa 14 sasa namalizia, anasema hivi, na ile siku hii itakuwa ukumbusho. Kwa nini? Mtaifanya sikukuu kwa Bwana, mtaifanya hiyo sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Kwa hiyo ndio maana hata sasa tunafanya sikukuu ya nini? Ya Pasaka, kwa sababu ilikuwa ni sikukuu ambayo inapaswa ifanyike vizazi vyote. Sasa ukitoka hapa, kuna kitabu kinafuata, kitabu kinaitwa cha Mambo ya Walawi. Nakumbuka niliwahi kukwambia kwamba zamani watu walikuwa wanatakaswa kupitia damu za wanyama. Sasa yani kama ikitokea mtu amefanya dhambi, wanachinja mnyama, ndio inakuwa mbadala, inakuwa compensation, inakuwa reparation, yani inakuwa ni kama malipizi ya kile alichokifanya. Kwa walipokuwa wanafanya hayo mambo ya kuchukua mnyama wanamchinja kwa ajili ya utakaso, kukuwa kuna hizo sadaka sasa za utakaso, sadaka za amani. Na kuna watu walikuwa wanapitia vitu ambavyo vinaitwa ukoma, alikuwa anaumwa ukoma. Ukoma, mtu akiumwa ukoma maana yake amefanya dhambi. Kwa hiyo inabidi atakaswe, na kutakaswa kwake inabidi labda achinje ng'ombe au ndama au kondoo. Akishachinja ule mnyama ndipo anapata uponyaji wake. Na nikasema kwamba kama ingekuwa mpaka sasa utaratibu huo unaendelea, maana yake watu ambao hawana wanyama wangekuwa ni wahanga wa kuteseka na dhambi. Lakini sasa Yesu aliangalia hizo gharama zote, akasema nitakuja kwa ajili ya kuwakomboa. Kama unaelewa, mshangilie Bwana Yesu kwa ukombozi. Kwa aliona hizo gharama tusingeweza. Sasa basi, maana nyingine kwa habari ya Pasaka, najua nimetaja kama tatu. Maana nyingine kwa habari ya Pasaka. Pasaka ni tukio Linalobadilisha au lililobadilisha, weka lililobadilisha kwa sababu ishafanyika tayari. Pasaka ni tukio lililobadilisha sadaka za wanyama kwa sadaka ya Kristo. Pasaka ni tukio lililobadilisha sadaka za wanyama kwa sadaka ya Kristo Yesu pale msalabani. Tunaona mwanzo alichinja mifugo, wakachinja wanyama kwa ajili ya ukombozi. Sasa kitabu cha Ibrania, hawa wanyama waliokuwa wanachinjwa walikuwa wanaitwa mafahari. Sasa mafahari. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa kwanza, tuone hapo kidogo. Maandiko yanasema hivi: basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa dunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwamo kinara cha taa ya meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyumba ya pazia la pili, ile hema itwayo patakatifu pa patakatifu. So anajaribu kuonyesha kwamba hata zamani pia kulikuwa na mambo kama hizo zinafanyika kwa habari ya ukombozi wa mwanadamu. Sasa twende mstari wa 10. Anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi za mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza na vingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu ya mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono ya mwanadamu, maana yake isiyo ya ulimwengu, wala si kwa damu za mbuzi na ndama, bali damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa hiyo Pasaka kwa namna nyingine ni ukombozi wa milele kwa maisha ya mwanadamu, kwa gharama ya damu ya Yesu pale msalabani, kwa gharama ya damu ya Yesu ya ule msalaba. Kwa hiyo tunapata ukombozi, tunapata kuwekwa huru milele kupitia damu ya mwana kondoo iliyotolewa mara moja tu. Na hapa sasa ndipo tunapokuja. Ukienda kwa mganga, kwa sababu mambo ya sadaka za damu yanayoendelea kufanyika kwa watu, hayo ni maagano. Sawa sawa. Hayo tuseme ni kama vitu gani tunaita? Mapokeo. Yes. Ni kama mapokeo. Yaani watu wamepokea mapokeo alafu wakawa wanafanya yale mapokeo kama kawaida za taratibu zao. So ukienda kwa mganga atakwambia lete mbuzi, lete ng'ombe. Na ukienda pia kwenye taratibu za shetani bado yeye anatoa kafara za damu. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe hawezi hata kujitoa uhai kwa ajili ya ukombozi wa watu wake. Hawezi kujitoa. Lakini sasa Yesu alipokuja akajitoa, ndipo tulipopata ukombozi wa milele. Ukombozi wa nini? Wa milele. Huo mstari wa 12. Ukombozi wa milele. Tulipata ukombozi wa milele. Kwa kila mtu aliye ndani ya Kristo anao ukombozi wa milele kwa nguvu ya msalaba. Anao ukombozi wa milele kupitia kazi ya msalaba. Kwa wakati damu inamwagika pale msalabani, tulikuwa tunakombolewa. Ukienda kwa mtumishi wa Mungu yote akikwambia tuna ukombozi sio wa miguu, ukombozi wa nywele, ukombozi sio wa nini, ni sawa, unaweza ukafanya hivyo kwa maombi, ni sawa. Ila unapoanza kuona na kuambia lete vitu fulani, lete vitu fulani, mwambie it is what finished. Imeisha. Wapi? Msalabani. Imekwisha msalabani kwa habari ya mateso. Ndio maana ukiwa umeokoka hupaswi kuteswa na vitu vyovyote kwenye maisha yako. Ninakutangazia uhuru wa kudumu katika jina la Yesu. Yesu aliyekufa pale msalabani alishakupa huo uhuru wa kudumu katika jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu ameleta ukombozi wa milele na akaleta mabadiliko. Turuke kidogo mstari, tuende mstari wa 24 mpaka mstari wa 28. Hiyo sura ya 9. Anasema hivi: basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo ya mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni ya yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo hakuingia patakatifu palipofanyika kwa mkono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni, hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalipasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi Kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja, achukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wanaomtazamia au kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. So wokovu wa mwanadamu unatokana na hili tukio. Hakuna msalaba, hakuna wokovu. Hakuna ufufuo, hakuna wokovu. Sasa twende sura ya 10. Andika tu Waebrania 10 mstari wa kwanza hadi wa 18, nitakusomea mistari michache hapa. Mstari wa kwanza maandiko yanasema hivi: basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo haya, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kwa dhambi. Alafu anasema lakini katika dhabihu hiyo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. So kwa maana nyingine tena tunasema Pasaka ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu iliyomwagika msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwenye maisha ya mtu. Ndio maana hupaswi kujihesabu mwenye dhambi ukiwa ndani ya Kristo. Mtu aliyeokoka ni mtakatifu. Mgeukie jirani yako amwambie wewe ni mtakatifu wa Bwana. Mwambie tena wewe ni mtakatifu wa Bwana. Sasa shetani ni mjinga kiasi gani? Huwa anawafanya watu endelee kukumbuka dhambi ambazo walizifanya hata kabla huko, kabla hajaokoka. Na ndio maana sasa anaweka kwenye utumwa. Na anaweza hata akauletea maandiko yapo kabisa. Ikiwa nafsi zetu zinatuhukumu, basi sisi ni wenye dhambi mbele za Mungu. Hapana, sio kweli. Hukumu ije tu ndani yako kama umeshafanya rafu ya tubu. Kama umetubu, damu iliyomwagika msalabani ilikupa ukombozi na uhuru wa dhambi wa milele. Amen. Sasa kama tu wenye dhambi na kazi ya msalaba ishatimia, kuna haja gani ya sisi kuwa ndani ya wokovu? Na kuna haja gani ya kusema kwamba tukifa ndani ya Kristo tunaweza kwenda mbinguni? Maana hakuna ukombozi. Ila ukombozi ulipatikana kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. So kwenye kitabu cha wa Kolosai, nafikiri sura ya kwanza, Kolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi, Kolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Maandiko yanasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Na sio urithi wa watenda dhambi. Urithi wa watenda dhambi peke yake ni msamaha wa dhambi. Wakishakuwa ndani sasa ya Kristo, ukombozi halisi unatimilika. Ukombozi halisi unakamilika akiwa ndani ya Kristo. Kwa anasema naye alituokoa kutoka wapi? Katika nguvu za nini? Za giza. Hamna haja ya kwenda na mchanga wa ardhi yako. Unapaswa kumwamini Mungu tu kwamba nikikanyaga katika ardhi yangu, ardhi yangu imekombolewa, ardhi yangu imetakaswa. Upaswi si njoo na nguo ya mtu fulani, pengine labda kama tu ni maelekezo ya Mungu mwenyewe, kwa sababu niliposikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anamsaidia dada mmoja ambaye alikuwa hana mtoto kwenye ndoa yake. Akamwambia ninakupa tu maelekezo kidogo, chukua nguo. Si unajua ujauzito labda kama ni wa mwaka wa tuseme wa mwezi mmoja unaonekana, si ndio? Miezi miwili unaonekana, si ndio? Una namna yake unapoonekana. Akampa maelekezo, kwa mfano, huu unafunga nguo unapolala au unapokuwa nyumbani. Ikiwa unaenda kazini usifunge hizo nguo. Yaani tuwe kama ni ishara na nini na ujauzito. Au maelekezo anaweza kukupa mtumishi wa Mungu ni sawa. Ila sasa kwa habari ya kukombolewa, rafiki yangu, hapana. Mwambie jirani yako tulishakombolewa kitambo. Mwambie tulishakombolewa kitambo. Kwa kama ukombozi huo, tunachofanya huwa tunafanya urejesho tu wa vile ambavyo vijafanya vinarejeshwa. Sawa sawa. Na ndio maana Yesu anapofufuka sasa, tunapofanya ukumbusho, kama kuna vitu bado havijafufuliwa kwako, havijarejeshwa kwako, vinarejeshwa leo katika jina la Yesu. Tuko pamoja? Sasa anaendelea anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Sema nimehamishwa. Sema tena nimehamishwa. Sema tena nimehamishwa. Kwa mimi nimehamishwa, siko gizani. Ndio maana shetani hata anitafute kwenye laana zake, hanipati. Hata hawezi kukupata. Kwa nini? Kwa sababu umekwisha kuhamishwa.
Naye alituhamisha, alafu akafanyaje? Akatuingiza. Sema akatuingiza katika ufalme wa nuru. Ametuingiza kwenye ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake. Alafu anasema hivi, katika yeye huyo ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa nini? Wa dhambi. Unachopaswa kuzingatia tu kwa habari ya msamaha wa dhambi kwamba uzingatie tu usifanye dhambi tena. Si ndio? Usifanye dhambi tena. Yesu alimwambia yule mwanamke, unajua sisi wanadamu, kwa maana pia watu wengine bwana wanaishi kwenye mateso na stress na mawazo kwa sababu ya maneno ya watu ambao wanazungumzisha kwenye maisha ya kwao. Sikiliza vizuri. Maandiko yanasema hivi, msihukumu msije mkafanyaje? Sasa andiko hili lina maana hivi. Kuna watu ambao unajua unaweza ukamzungumzia mtu ambaye labda ameendelea na dhambi, ila sio ambaye alishaacha na akatubu. Huyo watu usimwongelee. So mwingine kwa sababu ya historia yake alikuwa anaishi maisha ya dhambi. Anasema yule kahaba alikuwa anajiuza. Yule kahaba tu. I say, ninapokuwa ndani ya Kristo, maandiko yanasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanyaje? Yamepita. Kwa hiyo historia yako sio kitu kwa sasa. Sawa sawa eh? Historia yako ya nyuma sio kitu kwenye maisha yako ya sasa ya wakati huu. Watu mko mnawaza sikukuu. Nasema hivi, historia yako iliyopita, sawa, sio kitu katika maisha yako ya sasa. Kwa hiyo uliwahi kufanya dhambi, haimuhusu. Yesu anasema haimuhusu hiyo. Sawa sawa eh? Uliwahi kuishi maisha ya ukahaba, haimuhusu Yesu hiyo. Uliwahi kuachika kwenye ndoa, haimuhusu Yesu hiyo. Anaweza kukupa ndoa ya baraka tena. Anaweza kuhuisha tena. Anaweza kurejesha kilichokufa tena. Kwa hiyo historia ya zamani haimuhusu Yesu. Ndio maana alipofufuka, alifufuka na vitu vyetu. Tunaelewa vizuri? Haimuhusu hiyo historia. Ushakuwa kiumbe kipya. So wanadamu watakuhukumu sana, watazungumza sana kwa habari ya maisha yako yaliyopita. Lakini itafikia wakati tu watasema twende tukaabudu kwenye kanisa la Pastor Frank. Si unaelewa eh? Twende tuwe washirika tu. Si unaelewa vizuri? Sasa kwa habari ya mwanamke walimkuta amefanya dhambi. So akampeleka kwa Bwana Yesu. I said, huu ni ufunuo mkubwa sana. Angeenda kwa Pilato angempiga akamuua naye. Angeenda kwa katibu wa mtaa au balozi wa mtaa wangemuua yule dada. Ila alipoenda kwa Yesu maisha yake yakabadilika pale pale. Mungu abadilishe maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu abadilishe maisha yako na historia yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kwa hiyo maandiko yanasema wale waandishi, Yohana 8 mstari wa 3, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Sasa haya yalikuwa ni mawazo ya shetani. Ndio maana wakati fulani kwenye kitabu cha Luka nafikiri sura ya 15 mstari wa kwanza pia mpaka mstari wa 3 hapo, Yesu yuko anakula na wenye dhambi. Nisikilize, ukishamsogelea Yesu tu, one step to Jesus is your changes forever. Hatua moja kwa Yesu ni mabadiliko yako ya milele. Hatua yako moja kumpokea Yesu ni mabadiliko yako ya milele. So Yesu yuko na watenda dhambi, Mafarisayo anasema angalia, anakula na wenye dhambi. Nisikilize, hata kama wakiwa wanasema hayo maneno hayatuhusu katika jina la Yesu. Hata kama wakiwa wanazungumzia historia zetu hazituhusu katika jina la Yesu. Tunachokitaka ni kwamba Yesu alikufa akafufuka na akaleta ukombozi kwenye maisha yetu na akarejesha yale maisha ya kwetu ambayo tunapaswa kuyaishi. Hatuishi kwa historia ya zamani. Mwambie jirani yako, siishi kwa historia yangu ya zamani. Hauishi kwa historia yako iliyopita, unaishi kwa historia yako ya sasa ambayo Bwana ameshaibadilisha kwa kazi ya msalaba. So maandiko yanaendelea anasema, nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki, lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake chini. Nao Walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Unajua kuna watu mtaani wanajisifu ujinga, na wanajisifu ujinga kwa namna gani? Wanaweza akasema kabisa hivi, yaani fulani kwa dhambi alizokuwa anazifanya bora hata mimi. Hivi unaelewa lakini hiyo sentence? Yaani mtu pamoja na kwamba ni dhambi lakini anajisifu ujinga wa dhambi anazofanya. Yaani anakuja kabisa anasema, pamoja na kwamba mimi ni muongo ila fulani amezidi. Rafiki yangu, hapana, sio kweli. Sio kweli. Sijisifu kwa habari ya dhambi. So these guys walikuwa wanatuzambi twao mfukoni, wametuficha. Sawa sawa. Walikuwa wanatuzambi twao wametuficha. Lakini Yesu anayeona mpaka sirini akawaumbua. Yesu atawaumbua maadui zako, watakukimbia. Wasipokimbia wataungana na wewe, watakuja kanisani. Unaelewa vizuri eh? So hawa watu wakawa wanajaribu kuangalia sasa Yesu atasemaje. Sasa mtu alishaenda kwa Yesu. Kuna haja ya kufa? Hapana. Ndio maana hupaswi kufa. Kuna haja ya kukata tamaa? Hapana. Ndio maana hupaswi kukata tamaa. Kuna haja ya kupigwa mawe? Hapana. Ndio maana hawakumpiga mawe. Mawe wanaokupiga yatumie kujenga nyumba yako. Yatumie kujenga historia yako nzuri ya maisha. Wanaokusema tumia kama rada ya kupandia unapokwenda. Amen. So aliinama tena chini akaandika kwa kidole chake baada ya kuambia kwamba nao walipozidi mmoja alijinua akamwambia yeye asiye na dhambi miongoni mwenu naye wa kwanza kutupa jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na waliposikia wakashtakiwa na dhambi zao, wakatoka mmoja mmoja wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke alisimama katikati. Yesu akajiinua akamuona mtu, asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale waliokushtaki? Wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu hupaswi kufanya dhambi tena. Sasa Yesu ameshakulipia gharama ya nini? Gharama ya damu yake, na ikakupa ukombozi wa dhambi na maisha mabaya yote huko nyuma. Sasa tumalizie hapa kwa dakika chache leo tupate muda wa meza Bwana pamoja na kumshukuru Mungu kupitia ibada hii ya siku ya Pasaka. Warumi sura 8. Warumi mstari wa 10 na mstari wa 11. Warumi sura 8 mstari wa 10 na mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: na Kristo akiwa ndani ya mwili wenu, umekufa kwa sababu ya nini? Ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. 11 sasa. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. So kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, maana yake huyo ni sababu ya ufufuo wa vitu vingi kwenye maisha yako. Huyo ni sababu ya uishi wa mambo mengi kwenye maisha yako. Sasa tuende kwenye Mathayo sasa 27 kule chini. Mathayo 27 kwenye mistari ya juu pale. Kwa sababu inazungumzia kwa habari ya kufufuka kwake nani? Kufufuka kwake Yesu. Na tutamalizia na kitabu cha Luka sura 24 nafikiri. Tuko pamoja eh? Sawa. Sasa kuanzia ule mstari wa twende 28. Twende 28. Mathayo 28. Kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Maandiko yanasema hata sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi. Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme wa mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akamwambia, Wala wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mkatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha kuambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Kwa hiyo Yesu alifufuka. Sasa ufufuo nguvu yake ni kwamba chochote ambacho, sasa hili ni jambo la kiimani na unahitaji imani. Sasa chochote ambacho kwenye maisha yako unapaswa kukidai kutokea hapo kwamba Bwana kifufue kilichokufa. Kama ni mahusiano yako na Mungu yanapaswa pia kufanyaje? Kufufuliwa. Kwa sababu kuna watu ambao mahusiano yao na Mungu yamekufa, yaani hawana mahusiano na Mungu tena, hawaombi, hawafungi, maanake shetani ameshawaibia kitu cha kimungu ndani yao. Sasa nguvu hii ya ufufuo ilianzia tu pale ambapo Yesu alipokuwa anakufa. Sasa alipokuwa anakufa, turudi sasa 27 kuanzia mstari wa 45. Nilianza makusudi kule ili uone kitu kikubwa hapo, nini kilitokea wakati akiwa Yesu amefufuka. Sasa ule mstari wa 45 sura ya 27, maandiko yanasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwapo na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu amemwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengi wakasema, acha tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata nchi, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. So naona nguvu ya kifo cha Bwana Yesu kabla hata hajafufuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi watakatifu waliolala, ya watakatifu waliolala. Nao akisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoiona ile tetemeko la nchi, mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu kutoka Galilaya na kutumikia. Miongoni mwao alikuwa Maria Magdalene na Maria mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Kwa hiyo tunaona nguvu imetokea, na hapo ndipo kama udhihirisho halisi sasa. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa kizuri, kwamba hii nguvu ambayo ilifanya kazi ya kumfufua Yesu kutoka katika wafu ni nguvu ambayo inapatikana kwa imani. Sasa inawezekana hata huko hapa ibadani usiwe shaken, yani usitetemeshwe hata, lakini nguvu hii ni nguvu ambayo inaingia ndani ya mtu kwa imani, na anaweza kutembea nayo mtu kwa imani, sio ambayo inaweza kuwa physical au inaweza kuwa tangible, inaweza ikaguswa au inaweza ikashikwa. Ni nguvu ambayo tunatembea nayo kwa nini? Kwa imani. Ndio maana wale tuliogundua siri hii, hata magonjwa hayakai katika miili yetu. Tunaelewa vizuri? Kwa sababu Yesu, maandiko yamesema kwenye Warumi pale, tumesoma Warumi 8:11, anasema ikiwa, hebu sema tena ikiwa. Sema tena ikiwa. Ikiwa. Amesema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa wapi? Hakai hata katika hii Biblia tunaisoma, wala hakai hata hapa madhabahuni. Anakaa wapi? Ndani yako. Maana yake ndani yako kuna roho ya kuisha. Sawa sawa. So anasema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua katika Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa ni jambo tunalolipokea kwa imani. So tunapokea nguvu ya ufufuo na kurejesha vyote vilivyokufa na kuvifufua vyote vilivyokufa na kuiuisha kila kitu kilichokufa kwenye maisha yetu.
Kwa njia ya imani.
So unaweza ukasema kabisa nimeenda hadi ibadani na nimefanya ibada lakini sijaona nguvu. Ni kwa sababu ulipungukiwa na nini? Na imani. Nisikilize vizuri, nitakushangaza kidogo. Kama mimi ambayo hata ilikuwa haina imani, baada tu ya Yesu kukata roho ilifufuka. Sembuse wewe uliye na akili timamu kabisa kuweza kupokea. Ninasema tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pokea hiyo nguvu ya ufufuo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu ya ufufuo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu auishe kila kilichokufa katika jina la Yesu. Kwa ibada hii ya Pasaka, kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako kifufuke katika jina la Yesu. Mungu analeta urejesho wa fedha zako katika jina la Yesu. Mungu analeta urejesho wa ndoa yako katika jina la Yesu. Kwa maneno haya sasa unaweza kuanza kuomba pia na ukiwa umesimama ukimshukuru Bwana Yesu. Baba, tunasema asante. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ufufuo. Mshukuru Bwana kwa sababu alifufuka, alifufuka pamoja na wewe. Na nasema tulipokufa tulikufa pamoja na Kristo na tumefufuka pamoja naye. Mwambie Bwana, ninaomba hiyo nguvu ya ufufuo ianze kufanya kazi kwenye maisha yangu. Ianze kufanya kazi kwenye maisha yangu. Ianze kufanya kazi kwenye maisha yangu. Yako mambo ambayo unajua yamekufa kwenye maisha yako, mwendee Bwana, mwambie yauishe. Kuna watu ambao ndoa zimekufa, hata kiu ya ndoa imekufa ndani yako. Mwambie Bwana, uisha ndoa yangu. Kuna watu ambao mahusiano yake yamekufa, mwambie Bwana, mahusiano yangu na wewe yarejeshe sasa, yarejeshe sasa. Mungu anauisha mahusiano yako. Mungu anauisha hayo mahusiano yaliyokufa. Mungu anarejesha hiyo ndoa tena. Mungu anarejesha hiyo biashara tena. Repakoshanda yamando ripapakoshakata ekaramamasanda rikakota penos kataya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakokoshanda ba repepenos kataya repa. Inawezekana ni maisha yako uliyakatia tamaa, yalikufa, yalikufa ya maisha, hayazalishi chochote, hauzalishi chochote, haufanyi chochote kwenye maisha yako, hausogei kwenye maisha yako. Bwana anakurejesha tena, Bwana anauisha maisha yako tena katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Weka imani yako tu kwa Bwana, mwambie Bwana niko hapa, rejesha maisha yangu. Mwambie Bwana niko hapa, huisha maisha yangu. Mwambie Bwana niko hapa, hilo tumbo linauishwa, hilo tumbo linauishwa, hilo tumbo linauishwa, hilo tumbo linauishwa. Hata kama ni kwa habari ya ndoa, Bwana anairejesha hiyo ndoa, Bwana anaiuisha hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Rakapashanda yamando ripa koshaketa rakatapanaskataya etarabarabara. Naomba nisikie mtu mmoja anayeomba, naomba nisikie mtu mmoja anayeomba. Omba mbele za Bwana, mwambie Bwana, hiyo nguvu ya ufufuo ifufue afya yangu, hiyo nguvu ya ufufuo ifufue ndoa yangu, hiyo nguvu ya ufufuo iuishe nafsi yangu, iuishe mwili wangu. Magonjwa sio sehemu yangu. Tamka mbele za Bwana kwamba ulikufa ukafufuka ili sisi tupone. Maandiko anasema hori makoshakata, ulijeruhiwa kwa makosa yetu, ulijeruhiwa kwa dhambi zetu, na kwa kupigwa kwako Yesu sisi tulipona, sisi tulipona. Tumefanya ukumbusho wa Pasaka hii. Bwana rejesha, Bwana rejesha, Bwana rejesha afya zetu, rejesha afya zetu. Hayo magonjwa yatangazie kwamba leo Yesu Kristo amefufuka. Sana sana tunavyokumbuka Yesu amefufuka leo, amefufuka leo, amefufuka leo, amefufuka na afya yako, amefufuka na afya yako, amefufuka na afya yako. Hiyo afya yako haitaendelea kuumwa, hautaendelea kuumwa. Huo mwili wako hautaendelea kuteseka na magonjwa, hautaendelea kuteseka na magonjwa. Repeshete repekaba jandara makosataka rakatataka pakosataka entalibrenoskatelia mandoripakoshakata. Nguvu ya ufufuo ifufue huduma hii, ifufue huduma hii, iuishe huduma hii, iuishe huduma hii ya madhabahu ya neno na maombi, The Light of Glory Church. Makota pasanda mandoropokoseketa rekata pasanda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, mwili wangu unauishwa tena, mwili wangu unauishwa tena, nafsi yangu inauishwa tena. Neno lako limesema, lakini ikiwa roho yake yeye yule aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, anakaa ndani yenu, na huyo ndiye aliyebeba hiyo nguvu ya ufufuo, huyo ndiye aliyebeba hiyo nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo kwa kazi ya msalaba. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu. Ninatangaza nguvu ya ufufuo kwa ndoa yako, nguvu ya Biashara yako iliyokuwa imekufa, kwenye uchumi wako uliokuwa umekufa, kwenye kazi zako zilizokuwa zimekufa, Baba auishe hiyo kazi yako, auishe biashara yako. Repekosataka, ikiwa roho yake yeye yule aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu, anauisha miili yetu, anauisha biashara zetu, anauisha ndoa zetu, anauisha mahusiano yetu na Mungu, anauisha biashara zetu. Shatakapa rapatakapa jadadadadadadabadaba yantakarabanoskatakapa repenoskateria branosa antepenoskateria ramando repekoshakataka repenoskatakapa reketepenoskatalabada repenoskataya, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kunena, endelea kuchochea hiyo nguvu ndani yako, endelea kunena, endelea kuchochea hiyo nguvu ya ufufuo ndani yako, endelea kunena na kuchochea hiyo nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rakatapa jakakapa reketalibranoskataya. Huyu Yesu ambaye anaweza kuuisha maisha yako, ayauishe tena, ayauishe tena. Ulijikatia tamaa kwenye kazi yako, ulijikatia tamaa kwenye biashara yako. Yesu anataka maisha yako yauishe. Yesu anataka maisha yako yabadilishe. Yesu anataka maisha yako yageuke, maisha yako yageuze tena kwa upya, kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru tena kwa ajili ya ibada hii na kumbukumbu ya Pasaka. Baba, tumeona Pasaka ilikuwa ni pigo kwa Wamisri ili sisi tukombolewe, ili sisi tuwe huru. Ilikuwa ni ukombozi wa maisha ya kwetu, tutoke kwenye vifungo. Mwambie Bwana hakuna kifungo, stop kuomba. Mwambie Bwana hakuna kifungo kitakachofunga maisha yangu. Kwa mtu hapa ambaye ni familia yako, ndugu zako wengine wote, maisha yao ni maisha ya vifungo, wanapitia vifungo vya ulevi, wanapitia vifungo vya uvutaji wa sigara, wengine ndoa zao hazieleweki, lakini Yesu yuko hapa ambaye alifanyika ukombozi kwetu kwa lile pigo la mzaliwa wa kwanza, lakini pia yeye mwenyewe aliutoa uhai wake kwa ajili ya maisha yako, aliutoa uhai wake kwa ajili ya maisha yako, ili alete ukombozi kwa ndugu zako, alete ukombozi kwa familia yako. Mwambie Baba, ulitangaza hilo pigo, ulikufa pale msalabani kwa ajili ya sisi, kwa ajili ya ukombozi wetu. Mwambie, komboa hawa ndugu zangu, komboa hii familia yangu, iwe ni mama yako, iwe ni babako, iwe ni kaka zako, iwe ni dada zako, hawatakaa katika utumwa wa hizo dhambi, hawatakaa katika utumwa. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na huyu Yesu ninatangaza ukombozi kwa wadogo zako, natangaza ukombozi kwa familia yako, natangaza ukombozi kwa familia yako na ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, unaweza kukomboa familia zetu, Baba zikomboe. Unaweza kurejesha familia zetu, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena. Karapatakaba, yakatakaba, yakandara. Hilo pigo halikupita bure, lilipita na Wamisri, lilipita na wanyama, lilipita na mifugo. Anapokufa Yesu pale msalabani, ile siku ndiyo siku ambayo alikombolewa huyo ndugu yako, alikombolewa shangazi yako, alikombolewa huyo mjomba, pesa zako zilikombolewa, utajiri wako ulikombolewa. Bwana ananiambia kuna watu ambao mnaishi maisha ambayo yako chini ya viwango, maisha chini ya viwango, maisha chini ya viwango. Roho wa Bwana anashuka juu yako, anakuja kuyageuza maisha, anakuja kuyarestore hayo maisha. Yesu anashuka tena, Yesu anashuka tena, anakuja kuyakomboa na kuyarekebisha maisha. Biashara zako hazitakufa tena, hautaibiwa tena kwenye maisha yako, kwa sababu ya kazi ya msalaba, kwa sababu ya nguvu iliyoko katika ukombozi wa pale msalabani. Pigo lilihusisha kubadilisha kafara, na tunatangaza sasa hata katika maisha yako kila kafara zilizotolewa zikaharibu ibada, zikaharibu madhabahu ya Mungu kwenye familia yako, zikaharibu uhusiano wako na Mungu, hizo madhabahu zinaharibiwa kwa kafara ya Yesu, kwa kafara damu ya Yesu. Damu za mbuzi na ng'ombe hazina nguvu juu ya maisha yetu, hata kama katika familia zetu kulikuwa na hizo madhabahu, Bwana anaziharibu, Bwana anazibomoa, Bwana anabadilisha maisha yako. Hey, shatakapa rekedebenoskatakapa yantorimanoskata
Tunao ukombozi wa dhambi. Achilia utakaso sasa kwa hiyo dhambi ya zamani, achilia utakaso wa dhambi kwenye maisha ya watoto wako mahali hapa. Yuko ambaye anatamani akupokee leo, aanze maisha yake kwa upya, na yuko hapa Bwana, achilia hiyo toba ndani yake, toba ya kugeuka, asiendelee kukaa katika dhambi, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo. Kama umepokea ushindi, mshangilie Yesu tena, shangilie kwa makofi mengi, shangilie kwa nguvu nyingi, shangilie Yesu tena, shangilie Yesu tena. Haleluya! Shalapadoskataraba. Thank you, Jesus. Baba, takuja kumalizia sasa ibada yetu ya meza ya Bwana, na baadaye tutakaribisha wageni. Kama pia kutakuwa na nafasi ya wewe unataka umpe Yesu maisha, manake uokoke, basi huu ni wakati tunapoenda kusikiliza neno kutoka kwa mtumishi wa Bwana kwa habari ya meza ya Bwana. Sikiliza kwa makini, lakini pia atakapoomba omba kwa kumaanisha, kwa sababu meza ya Bwana sio tukio tu la kawaida, ni tukio ambalo linaleta ukombozi kwenye maisha yako. Shangilie Bwana Yesu kwa neno lake tena. Baba, karibu.
Haleluya. Mchapie Yesu makofi. Shangilie Yesu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ibada njema. Sasa ni wakati wa kushiriki meza ya Bwana. Wale wa hudumu wetu, sijui kama meza ya Bwana iko tayari pia tungeileta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi.